Karibu mtazamaji, Njoki Chege ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Imekuwa pigo kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya mahakama kuu kutupilia mbali ombi lake la kutaka kundi la majaji watatu kujiuzulu. Kesi ya Gachagua ikilalamika kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hakuwa na mamlaka na kuwateua majaji hao kusikiza kesi kuhusu kuondolewa kwake mamlakani. Hata hivyo, kwenye uamuzi wao majaji hao Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi walisema kuwa naibu jaji mkuu alikuwa na uwezo wa kutosha kisheria wa kufanya jukumu kama hilo. Uamuzi huo sasa ukimaanisha kuwa kesi za pamoja kuhusu kuondolewa kwa Gachagua zitaendelea kusikizwa na majaji hao watatu.
On the 18th of October 2024, the Honorable DCJ empaneled the same bench to deal with constitutional petitions challenging the impeachment of the first petitioner in the Senate. To us, it is beyond peradventure that the Honorable DCJ can assign judges under Article 165, Sub-Article 4 of the Constitution, whenever he or she is discharging any of the constitutional functions on behalf of the Chief Justice.
It further recognizes that the law is dynamic and adaptable to evolving circumstances, often encapsulated in the maxim that, in quote, the law is always speaking.
If a determination of law affects the proper functioning of public institutions of governance or of the court's scope for dispensing redress, and if the holding of law affects the mode of discharge of duty by public officers. These proceedings, in our view, as the bench, raise enormous public interest, and it is in the interest of that public that these proceedings are heard and finalized most expeditiously.